Haya, kwa neema ya Mungu tumerejea hapa tena na tuweze kuendelea na Dr. Elie ambaye amekwisha kufika mahali hapa. Kama uko nyumbani, chukua kalamu pamoja na daftari yako ama diary yako ama karatasi yako ili uweze kuchukua notes kwa kile ambacho anatufundisha. Karibu Dokta.
Asante brother.
Habari ya weekend, habari ya kwako
Mungu tu salama kabisa, Bwana yu mwema.
kabisa.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week tulikuwa tunaongelea uwiano ama linki iliyopo kati ya mtu, roho na nafsi yake. Tulisema kuna uwazi kati ya watatu, kwa lugha nyingine wako transparent. Changamoto kubwa katika maisha ya mwanadamu ni tafsiri ama uwiano kati ya sauti na picha. Kama ulivyo pale, ndugu mtazamaji, fikra yako inafanya kazi kwa picha. Fikra yenye uhakika ina picha na sauti. Wakitaja jina Jimmy Temu, Samuel Sasali, una picha yake, una uhakika. Lakini kama una picha yake, una sauti tu, hujajua Samuel yukoje, Jimmy yukoje. Kwa hiyo una information ambayo haijakamilika, taarifa yako ina kasoro. Na ndivyo hivyo maisha yanavyokwenda. Hata ikifikia wakati wa kuongelea Mungu, unaweza ukajua jina Mungu, lakini una sauti tu, lakini anavyofanana hujui. Kwa hiyo taarifa yako inakuwa na uhaba. Wakati wowote sauti ndio inayotengeneza picha. That's the very reason when it comes to people, kuwajua watu, kuwajua wengine, tunawajua tofauti. Hata unayetutizama sasa hivi, wale ambao ni wabaya kabisa kwako ni wema kwa wengine, na wale ambao ni wema kabisa kwako ni wabaya kwa wengine. Ndivyo hivyo inavyokwenda, vice versa. Kisa sauti inavyotafsiriwa kwa kila kiumbe ni tofauti. Hata Mungu yuko tofauti hivyo, kwani Mungu hajitambulishi kwetu kwa picha, anajitambulisha kwetu kwa sauti. Na tunapotoshwa zaidi katika ulimwengu wa sasa, kisa tunatumia picha bila kujali sauti. Kumbe picha inatakiwa itengenezwe na sauti. Sauti ikitengeneza picha, picha inakuwa na maana na uhakika, ndio maelezo yanaweza yakapatikana. Ukiwa unaangalia kitu ambacho una detail na hicho kitu, utakuwa kama vile umezubaa. Kitu ambacho hujawahi kukiona, picha ambayo hujawahi ona. Ukiona hiyo picha utakosa cha kusema kuhusu hiyo picha. Tatizo ni sauti imekosekana kwa hiyo picha. Ni sawa na TV yako sasa hivi, ukiwa unaangalia alafu sauti haitoki, ama ukizima sauti kabisa hadi chini, mtu alizima, wewe ukujua. Unatuona tunatikisa midomo tu, lakini hausikii tunasema nini. Kwa hiyo utaona kama vile hakuna mambo hayaeleweki. Ile unaweza ukasikia redio bila kuona picha kama unavyotutizama sasa hivi kwenye TV ama YouTube kwa njia zote zile. Ukiwa unasikia sauti tu unaweza ukapata maana, lakini ukiona picha tu utajitengenezea sauti ambazo hazina maana sawa na picha, au utaachana na hiyo picha. Leo tutajikita hapo katika sekta ya sauti ambako kuna tatizo kubwa maishani mwetu. Ndugu mtazamaji, Brother Samuel Sasali and Jimmy, akili ni sauti. Katika sayansi ya saikolojia sisi tunasema mwenye fikra yake kuwa thabiti anaitwa ana sound mind. Fikra ambayo ni thabiti, msongo wa mawazo hakuna, depression hakuna, nishati inatembea sawa, huyo mtu ana sound mind. Neno sauti tulisema ni tofauti na kauli. Sauti ni tofauti na lugha, kama tunavyoongea hapa. Katika kuongea kwetu sauti ipo, lakini tunatumia lugha kuongea kwa sasa hivi, lugha ya Kiswahili, maneno kadhaa ya Kiingereza yanaingia, lakini sauti inayosafirisha maneno tunayosema hapa ndio wewe unapokea haswa, sio details tunazosema hapa. Ndipo hapo unapoona Mungu akimbariki mtu anampa sauti. Sauti ambayo inaweza ikasafirisha lugha, watu wanapokea sauti iliyoko ndani ya lugha hiyo na inapenya mioyoni mwao Wanapata maana, kwani mtu ambaye hana akili hayupo. Sisi sote tuna akili. Tatizo ni kwamba tunamzuia njia asifanye kazi. Kwa lugha ya kawaida, na hapa nimetaka kuiongelea earlier, kana kwamba tumeshazoea kwamba mtu ana akili, kumbe akili ndio inakuwaga na sisi au la. Sisi hatunaga akili, akili ndio na sisi. Kwa hiyo sisi wito wetu ni kukaa mkao ulio sahihi ili akili aje kuwa na sisi.
Kwa sisi hatuna akili.
Hatuna akili, akili ndio na sisi.
Okay.
Tunaowaita yu ana akili, sio kwamba ana akili, akili na yeye ndio uelewa haswa, kwani akili ni independent. Akili anafanya kazi kivyake, hatutegemei. Ndugu, hujapangilia uwe na kichogo size uliozaliwa naye. Kwa mfano, Brother Samuel and Jimmy, ndugu mtazamaji, uwe honest kabisa, maisha yako ulivyo sasa hivi, kama una miaka umeisha kuwa kidogo, na unayetusema sasa hivi tunashumu kwamba umekuwa, kwa sababu watoto wadogo sana chini ya miaka 2 hawana muda sana. Kumbuka miaka yote iliyopita hadi sasa hivi, uwe mkweli kabisa, ulijua kwamba maisha yako yatakuwa kama yalivyo sasa hivi? Ulijua kwamba utakuwa unatangaza Clouds ukirudi nyuma miaka 20? Miaka 20 mingi, 10 tu ama 10 na kadhaa, utoe tu muda ambao wewe ulikaa hapa Clouds. Kabla ya hapo ulijua kwamba utakuwa Clouds?
Hapana.
Maisha yetu, kelele zote zinazopita mtaani, kelele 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 kelele, yani ukweli maisha yetu akili yenyewe ndio inaiendesha na kuifikisha mahala pake. Labda ukiinterfere utasikia maumivu, kwani maumivu nayo ni sauti. Ndio maana ukisikia maumivu ipasavyo, change itatokea. Lakini ukihisi maumivu utazidi kuteseka. Maumivu yanaweza kawa hisia ama sauti. Anayesikia maumivu anasikia maumivu, anasikia sauti. Maumivu yake yanasababishwa na nini? Katika hekima, maumivu ni sauti inayokutahadharisha kwamba hakuna mpangilio bora. Ukisikia mguu unauma, ina maana kuna tatizo katika system yake halisia. Ukiamua kutembea na mguu mmoja, utasikia maumivu kwa mguu uliobaki chini. Na maumivu yale sio kwamba uende hospitali, inakwambia rudisha mguu mwingine, mimi mwenyewe siwezi kwenda. Kwa hiyo maumivu ni faida, ni lugha ambayo Mungu anatumiaga, ama tuseme kwa wale ambao waamini, ni lugha ambayo universe inatumia ili kutahadharishe na vurugu iliyopo, ndio maumivu. Ukisikia maumivu, manake unapewa taarifa kwamba something is not right. Maumivu ni bayana ya vurugu, bayana ya kutokuwa na mpangilio ulio bora.
Mpangilio,
Hata kwenye ndoa, katika mipango ya maisha, ukiona maumivu yanakuja, usianze kuhangaika kuwachukia watu, unaona huyu ndio amenisababishia maumivu. Hapana, maumivu yanakuambia kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa. Badala ya kwenda kuhangaika, uangalie maumivu yenyewe, kwani kila tatizo linatembeaga na suluhu na kila suluhu inatembea na tatizo. Ndio maana ukipata pesa, vya kubadilishana na fedha vinahitajika vingi. Kwa kadri unavyopata pesa, unahitaji pia vitu vingi vinavyodai pesa. Ukiwa una pesa, unadai pesa. Yaani ukiona shida kuna suluhu, ukiona suluhu kuna shida. Nao sauti tulisema ni extreme, ni ultimate. Akili ni sauti, Mungu ni sauti. Tunayemsema Mungu kila leo, Mungu leo Jumapili watu wanakusanyika kwenye majumuiya, Mungu, Mungu tunataka kukuona. Kosa. Wana wa Israeli walitaka kumuona, aliwaonyesha mgongo tu. Waliamua Musa aanze kwenda mwenyewe, wao hawataki tena. Ndugu, kumuona Mungu ni sawa na kufa. Kisa Mungu yuko beyond mpangilio uliopo katika ulimwengu wetu. Katika ulimwengu wetu, Brother Samuel, Cecily and Jimmy na ndugu mtazamaji, kuna mambo matatu. Kuna time, kuna space and matter. Kuna, tukisema time sio saa, ni muda.
muda.
Ni jana, leo na kesho, ndio muda.
Mwakani, mwaka jana.
Ya inakuwa pyramidic. Huku kuna past, huku present, huku chini kuna future. Sasa kuna jana, leo na kesho, ndio muda. Kuna space. Tukisema space tunaongelea urefu, upana na kina. Tukienda kwenye matter tunaongelea liquid vya maji, solid na vilivyo gas ama hewa au gesi. Kwa hiyo vitatu vitatu vile vyote vitatu ndivyo vinavyotembea pamoja. Uwezo ukampata mmoja bila mwenzake. Ukisema space, unaongelea space unaiweka wapi? Space inabidi iwe na muda. Space inabidi iwe na matter. Ukiona matter umeikuta wapi? Ndani ya space, ndani ya muda. Lakini Mungu yuko nje ya muda, yuko nje ya space, yuko nje ya mambo. Anaangalia kama tunavyotizama meza hii hapa. Sisi tuko nje tunaitizama. Na ndio formula inayofanya kazi kwa maisha ya mtu yeyote ambaye ana EQ ama emotional quotient ama EI emotional intelligence sahihi. Ni mtu ambaye yuko nje na vyote ambavyo tumevitaja hapa. Uko nje na muda, nje na space, na uko nje na mambo. Uko nje. Kwa hiyo unaweza ukahandle kitu ambacho kiko nje. Unaelewa kwamba iko nje. Leo tuko hapa tulivyokaa, tunaonana kwa sababu kila mmoja yuko nje ya mwenzake. Ingalikuwa shida, kila mmoja angekuwa ndani ya mwenzake, kwani watu wengi hatuna uwezo huo wa kuweza kusoma vilivyo ndani. Kumbe siri kwa mambo yote sio yale yanayokuwa exposed, ni yale ambayo yamefichwa. Ndio maana ukweli wa maisha ya mtu ni kwa yale ambayo hataki kushare. Mambo ambayo unaficha ndio ukweli wako. Ukweli sio mambo ambayo unafunua, ni yale ambayo hutaki watu wajue. Ukitoka nje unavaa suti kama tulivyovaa hivi, unapiga ascot, unapiga tai, unapiga perfume, unaendesha gari. Kuna mambo unaficha ndugu, hutaki watu wajue, ndio wewe haswa. Na ukweli ule hauwezi kwenda kinyume na matokeo ya maisha yako. Ukiwa nje ya time, ukiwa nje ya space, ukiwa nje ya muda, kuna definition tu ndio utaanza kutafuta. Na watu ambao wanasafiri kwa ubora wa akili ni wale ambao sauti haiwakwepi, sauti chanya, sauti yenyewe. Kuna EV, IV na PV. Tunasema kuna sauti tatu. Sauti tatu katika hii ni theory, lakini kwa sababu ya muda tuifanye fupi. Kuna expressive voice ndio EV, kuna impressive voice ndio IV, kuna personal voice ndio PV.
PV.
Kuna sauti ambayo ni ya kwako mwenyewe ambayo imetengenezwa na mapito uliyoyapitia, mambo the sum of it, all of it, yani mambo uliyokutana nayo, ulivyoishi, mahusiano uliokuwa nayo, mambo uliyoambiwa na kadhalika, yale yote yanatengeneza sauti ya kwako. Ndio maana mtoto mdogo ana sauti ya kwake. Tunaposema sauti sio maneno, ni sauti. Sauti ni uelewa kwa lugha nyingine, kwani sauti ni sound inayosafirisha uelewa. Inaweza kawa ukisikia sauti fulani unaweza ukasema radi hiyo, unatengeneza neno radi kwa sauti ile,
Au mgurumo wa simba.
ama mgurumo wa simba. Ukisikia simba ana roar, utasema simba huyo, sio mbwa. You see, mbwa akibweka utasikia mbwa anabweka, lakini mbwa anabweka tofauti, anakaribia sauti 10, lakini anavyobweka ni tofauti.
Of course.
Akiona jambo atabweka tofauti, akimuona mtu atabweka tofauti, akiwa amechukia atabweka tofauti. Ni lugha anaotumia. Mzoefu wa mbwa anajua sauti ya mbwa na maana yake. Kwa hiyo sauti inabeba maana.
Yes. Maana.
No?
Leo hii maisha yetu, asilimia kubwa ya watu tunakosa maana kwa sababu sauti imetupiga chenga, na kisa hatuko makini, hatujiweki nje tusome vilivyopo. Sisi tunajihusisha sana. Ndugu, unajua attachment ni kitu ambacho kinaonekana kizuri, lakini hatuongelee social distancing, tunaongelea attachment. Attachment ni jambo ambalo ni nzuri sana, lakini connection ni muhimu zaidi ya attachment.
Mkibanana mtafeli kuishi, na wanaobanana waliokuwa na asili hiyo ndio wanakufa pia kwa shida, kwani mambo yote uliyokusanya kuna siku inabidi ukubali kuviacha. Mwenye hekima yeyote yule ni yule ambaye kila leo, kama mimi niliyo mbele yenu, haijawahi pita siku bila mimi kukumbuka kwamba nitakufa, tafariki, taondoka katika mwili. Kila leo. Mwenye hekima ndio anaona hivyo. Wajinga wanadhani wengine wanakufa, sio mimi. Kwa hiyo sisi sote inabidi uanze kuelewa namna ya kutengeneza distance. Kwa kadri unavyokwenda beyond, unatoka kwenye muda, umilele wako unaanzia hapa. Unatengeneza ndoto au maisha yako ya milele ukiwa bado hapa unavyoishi. Leo tunakupa siri ya kudetect hizo sauti tatu ili uweke misingi iliyo bora kifamilia. Brother Sam, Jimmy, Samuel Sasali, ndugu mtazamaji, ili uwe kama vile kocha. Unajua kocha hachezi mechi uwanjani, lakini anacheza zaidi ya wachezaji, kwa sababu yeye anacheza kiakili, yuko nje. Yeyote anayechezesha achezi. Ukiwa unacheza alafu unachezesha utafeli, kwani ili uone vyema inabidi uwe nje. Ndio maana wataalamu kwa mpira hawajui, hawezi kukimbia hata dakika 7, lakini kwa sababu yuko nje anasoma vyema. Ndivyo dunia ilivyo. Ndugu mtazamaji, leo hii tunaona influence inavyokwenda. Watu wengi wanadhani matajiri watatufanya tuwe matajiri, sisi maskini na kadhalika. Tajiri anataka mtoto wake aolewe na tajiri, mfalme anataka mtoto wake aolewe na mfalme mwingine, mtoto wa mfalme mwingine. Sio walio juu wanataka wabaki juu, walio chini wanataka walio juu wanataka wale wa chini wabaki chini. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua kuinuka leo kwa kudifferentiate sauti ukipokea. Tunakupa tofauti. Tumesema akili ni sauti. Watu wa dini wanasema sauti ya Mungu, sauti ya shetani na sauti ya mtu. Lakini kisayansi, kitaalamu sisi tunasema sauti ambayo ni expressive au sauti yenye maana, sauti ya vishawishi na sauti binafsi. Tofauti yake unatakiwa uwe unasoma, kwa sababu tulisema vitano hivyo vyote ni minara. Mtu ni mnara, roho ni mnara, nafsi mnara, fikra mnara, mwili mnara. Na minara hizo zinapokea signal, zina convert, zinabadili. Ndio kazi ya akili. Akili kazi yake ni ku maintain true nature na kuleta picha inayohitajika only. Ndio maana unakula mbuzi huwi mbuzi, unakula kuku huwi kuku. Kwa hiyo sauti inapofika kwa mtu, mnara, mtu anageuza sauti na kuwa maono. Mnara roho akipokea maono anageuza na kuwa mawazo. Mnara na mawazo akipelekea nafsi, nafsi anageuza anatengeneza kumbukumbu ama wazo, tunasema ideology. Na fikra akipokea idea na kumbukumbu anazigeuza, anaziweka ndani ya vinasaba ili mwili iwe reproduction ya mchakato wote huo. Vyote vinaanzia kwake sauti. Sauti ni Mungu, sauti ndiyo akili. Ila kuna sauti tatu: sauti yenye maana, sauti yenye vishawishi na sauti ya kwako. Sauti gani usikie na tofauti yake iko wapi? Sauti ya kwako wakati wowote ikiwa naongea, inaweza ikawa inatokea kwa source ya kwako ama kwa source ya wengine. Jimmy na Samuel Sasali na Eli, tofauti ni muonekano wetu, lakini sisi sote ni sehemu moja katika universe, ni moja, we are one. Manake sauti yangu inaweza ikatokea kwa Jimmy, sauti ambayo ni ya vishawishi inaweza ikatokea kwa Sasali, sauti ambayo iko ya maana inaweza ikatokea kwa Jimmy. Lakini cha kusoma ili uelewe picha ya kwako ulivyotengenezwa originally, ili uwe umenyooka katika EI, emotional intelligence and emotional quotient, akili yako iwe imekaa sawa. Atuongelee intellect. Unaweza ukawa na akili nzuri ya shule lakini kimaisha unafeli. Hapa tunaongelea akili inayofanikisha maisha, sio ya kwenda shule. Sauti ya kwako kwa sababu imejaa experience inaweza katokea kwako mwenyewe ama kwa Jimmy. Tunavyoongea hapa sauti inatoka. Unaipimaje kama ni ya kwako original? Kwani sio lazima iwe kwenye source ya kwako, inaweza source nyingine, lakini the same universe. Sauti ambayo ni personal, Ni sauti ambayo inakuahidi faida ya kwako, inakutengenezea ubinafsi. Mambo yote unayosikia kwa watu, mambo yote unayosikia kwako, ikiwa inakutengenezea ubinafsi, ni sauti yako.
Tuishie hapo Dokta.
Okay.
Tukomee hapo.
Okay.
Tutaendelea next. Sam, najua unatamani. Najua unatamani. Naomba umalizie Dokta.
Tumefunga ukurasa hapo. Next Sunday panapo majaliwa tutaendelea pale pale tulipoacha. Tawapenda daima. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, na mchakato wa uchaguzi upite kwa usalama na amani kama ilivyo msingi na asili ya nchi na taifa hili.
Yes.
Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family. Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu, na Bwana Mungu akubariki daima ndugu mtazamaji wetu mpenzi. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thanks for your time.
Love you Doctor.
I love you more. Thank you.
Tutarejea hapa punde.